Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Alikiba Alikay King Kiba na Mediocre yake.
Mwenye mediocre yake.
Unajua watu wengi sana walizungumza bwana, ngoma haitofika popote, ngoma ni ya kuchamba tu.
Okay. Haitatembea, ngoma yenyewe inamuongelea mtu si ni nini, itafika wapi? Lakini kumbe hawakujua, wanajua kwamba ulikuwa hujui kama unajua.
Wanasema hawajui kwamba utajua hujui. Hivi kina maana gani?
Utajua hujui,
Unajua hilo neno aga nalifikiriaga sana, sipatagi maana yake. Unajua hiki Kiswahili kinaharibiwa.
kwamba utajua hujui. Kiswahili watu wanakibadilisha sana, utajua hujui.
Utajua hujui. Maana yake nini?
Utakuja ujue kwamba ulikuwa sijui, yaani kwamba bado unakuja sasa kumbe
Kwamba utajua hujui. Kwamba yani kwamba utajua kwamba ulikuwa hujui, eti?
Ya, yani kama kitu fulani hivi ah, kumbe sikijui, nimejua nilikuwa sijui. Tanzania Kiswahili bana.
Kwa maana yake mashabiki wengi wa upande wa pili walijua hawajui
Yeah. Kama itafika
kama Mediocre itafika mbali.
itafika mbali. Kwa hiyo Mediocre bana imewadhalilisha, walikuwa wanajua hawajui kama itafika mbali. Ni hatari sana haya mambo ya Kiswahili
Wana together mtajua mjui. Mtajua mjui kwamba Mediocre imefika mbali sana.
kabisa.
Mediocre bwana ni moja kati ya ngoma ambayo kwa kweli ni ngoma fulani hivi ambayo watu wengi wametafasiri ni ngoma ya kuchambana.
Ya sana.
Ni ngoma ambayo Alikiba wamemtafasiri kwamba ametukana upande wa pili, amewapiga madongo upande wa pili.
Amewapiga madongo
Waambieni kwamba sicheze na dada zangu, nacheza na dadako.
dadako.
Mixa Mkongoto anasema sijui wewe unauza siso, mimi sijui nani, unajua zile.
Yeah.
Kuna anasema kwamba anasemaje?
Piga na kustop uone kama utachuzika hata yani kama maanake yani kama hata yani kama akistop mziki huyo mtu alikuwa anaimbiwa afu akarudi kama ataweza yani hata tone tu, yani kama atasikika hata tone, lakini alikuwa anaambiwa
Utachuruzika kama tone. Utachuruzika hata tone. Alafu bado akaendelea kuwa na moto. Nataka stage kwa mafundo. Anasema prrr mpaka chini. Unataka sijui komando.
Ni hatari sana wakina Harmonize.
Harmonize Konde Boy akawa ametupiwa dongo. Sasa huu wimbo bwana umefika mbali ndugu yangu.
Kabisa.
Wanaitwa hawa wanaitwa African Music Promotion.
Okay.
African Music Promotion wameweza kuposti hii taarifa, wanasema kwamba top 10 African Songs of the Month, kwamba nyimbo 10 ambazo zinafanya vizuri Afrika nzima kwenye mwezi huu wa 9.
Za mwezi. Okay.
Anasema kwamba kwanza kabisa ni Davido. Ya pili ngoma ambayo inaitwa sijui Fem au sio?
Ya fame ya.
Ngoma ya pili ni anaitwa nani huyo? Norms Boss Code, ngoma ambayo inaitwa Solamoya Wam au sio?
Okay.
Si mimi simjui huyo ndugu yangu.
Wow, wapi hiyo? Itakuwa ni nchi gani hiyo?
Norms Boss Code, Norms Boss Code.
Da.
Kuna mwingine huyu hapa anaitwa Tom's Babe. Thames, anaitwa Tems Baby, ngoma ambayo inaitwa Damage. Ngoma ya nne ni Wizkid, ngoma ambayo inaitwa No Stress au sio?
No stress.
Yeah, ngoma ya tano ni Cassper Nyovest, ngoma ambayo inaitwa To Whom It May Concern. To Whom It May Concern. Na ngoma ya sita sasa ndo tunampatapo msichezi na dadangu nachezi na dadako mixa mkongoto mi nauza siso
Yeah. Yeah, baba.
Huyu ni Alikiba, ngoma ambayo inaitwa Mediocre, ngoma namba 6.
King Kiba mwenyewe. Ngoma namba ngapi hiyo? Kwa maanake Alikiba ameapia kwenye top 10 ngoma
Na ametuwakilisha yeye tu Tanzania.
ya Tanzania, maanake ni peke yake. Da, jambo kubwa Sana.
Umeona? Jambo kubwa sana. Naona hapa ngoma ya saba ni Yao Tong, ngoma ambayo inaitwa Sorry. Ngoma ya namba 8 ni Mr Eazi, ngoma ambayo inaitwa Oh My God. Ngoma namba 9 ni Buffalo, ngoma ambayo inaitwa Family. Na ngoma namba 10 ni Sarkodie, ngoma ambayo inaitwa Give Me Away. Hizo ndo ngoma ambazo zimefanya vizuri au zinafanya vizuri kwa mwezi huu ambao tunamaliza leo.
Kwa mwezi ambao tunamaliza leo. Inshallah Mwenyezi Mungu akibariki, lakini unaweza usimalize kabisa, masaa bado masaa mengi sana.
Ya, unaweza usimalize ndugu yangu. Unaweza ukagonga hata bata tu ukashangaa umekufa.
Ya, kabisa bado masaa kama 18, 19 hivi kumaliza huu mwezi. Mwaka unaenda kwa spidi sana.
Mwaka unaenda kwa speed ndugu yangu.
Sana. Ama 2 months unaenda kukata, tumsubie mwezi unaofuata. Na nili alisema Harmonize atatoa albamu.
Nani?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 11.
Wa 11.
Kwa sababu mwezi wa 10 wa 11 albamu.
Yule hamna.
Kwa ngoja tusikilizie tuone. Lakini Alikiba akatuwakilisha wa Tanzania kwenye Nigeria naona sana kwa wingi, alafu naona na South Africa nao pia wametokea tokea Nigeria, South Africa na nchi zingine, alafu na Tanzania ambao ni Alikiba.
Yeah.
Kwa maana yake zile ngoma ya Alikiba bana imetembea sana kuliko hata kuliko hata litawachoma wala Cheche.
Mixa mkongoto, mimi nauza siso. Mixa mkongoto mimi
Kwa mwanangu, mambo ni mazito eh?
Yeah, mixa mkongoto mimi nauza siso. Bwana hapa akaja akaandika kwamba Mediocre ya Alikiba yatajwa kwenye listi ya nyimbo bora 10 za mwezi. Anasema top 10 ya nyimbo bora za Afrika mwezi huu, Tanzania imewakilishwa na Mediocre pekee.
Wengine wako wapi? Sisi sio majaji, sisi sio mashabiki wa mziki wa si timu fulani. Sisi tunaongelea tu tunaleta habari kama zilizotufikia kwamba Alikiba kaweka rekodi yake, akaingia kule kwa ngoma yake ya Mediocre.
Kweli.
Hapo lazima ujivunie hata kama ni msanii kwamba da kwenye ngoma zote za wasanii wa Afrika walivyo wengi hivyo, lakini na mimi ngoma yangu imepenya imefika kama mpaka kule. Kwa lazima ujivunie na ujisikie faraja sana.
Kweli.
Kwa Alikiba ana fly ngoma yake kufika kule.
Yeah. Huyu anasema kwamba mbona Cheche sioni jamani? Sasa majungu sasa.
Wameanza. Kwa nini msiulize hata ngoma hata Ibra? Mbona Ibra hatuioni? Msiulize hata ngoma za watu, wametoa ngoma nyingi. Watu wengi sana wametoa, kina Jux wametoa, kina Nandi wa Nandi.
Huyu anasema kwamba kuna watu litawachoma hilo. Anasema kwamba kuna watu litawachoma wenyewe.
Litawachoma wenyewe. Limewageukia. Nini? Funzo limewageukia.
Kunasema kwamba the king himself sasa kaamua kuonesha makucha yake kwamba akisema aende sambamba kama wao watoto wa juzi wanavyotaka, hawawezi kabisa kumfikia moto wake. Kuna mwingine anasema kwamba jamani, kwa hiyo hakuna Cheche litawachoma hao hao liwaue.
Da. Kwa hiyo manake hawaangalii wasanii wengine yani. Wanamwangalia Zuchu. Unajua Zuchu naye atakuja kwa awapasue. Zuchu atakuja awapasue.
Kwa hiyo Zuchu anaanza kushindanishwa na Alikiba kweli?
Ya, so unaona Simba anakuambia hamna litawachoma. Zote zile ngoma ni za Zuchu. Hakuna Cheche. Angekuwa Simba angetoa, ingekuwa Diamond kama Diamond angekuwa kwanza Simba hata ingekuwa kwenye zinasambaa kule, unasikia mara yuko Marekani, mara usikia yuko wapi wapi, ameingia kwenye top 10 ya China, kaingia si Urusi, kaingia namba 3, uingie kule kwa Kim Jong Un yule ameingia namba 1. Kwa hiyo ingekuwa ni hatari sana, lakini kwa sababu ni Zuchu, watu wanaanza kusema kwa hiyo hamna Zuchu, hamna Cheche wala litawachoma. Zuchu naye atakuja awapasue kichwa watu. Anavuruga.
Yeah. Kuna mwingine anasema kwamba jamani, anasema kwamba haitustui.
Nani huyo ni Harmonize eh? Anasema hainishtui.
Hapa nilipo kesho yangu Kama wanakuloga.
sijui. Kuna watu wanasema utakufa,
Kuna watu wanakuloga. Hainishtui. Mama
Au na ushagaloga. Sema kwamba yeye Makonde Chale. Kwa lazima atakuwa ameshaloga kitambo, ashaloga kitambo sana.
Bwana ndo hivyo. Moja kati ya habari ambayo kwa sasa hivi bwana inaonekana kuongelewa sana ni hiyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether tutapita nayo na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.